Stori kubwa ni hii mechi ya Yanga dhidi ya Azam ambayo imefanyika siku kadhaa nyuma na kuweza matokeo kuwa mabaya kwa upande wa Yanga, na ni kitu ambacho of course ni watu wengi hatukukitegemea, na kwa performance ya Yanga kwa mechi nyingi ambazo amecheza na ubora ambao amekuwa akiuonyesha kwenye mechi hizo, imekuwa ni surprise kubwa sana kwa yeye kuweza kupoteza mchezo ule, lakini unakuwa mchezo ambao unaongeza idadi ya Azam kuweza kumfunga Yanga katika kipindi ambacho Yanga yuko bora zaidi. Nakumbuka hata msimu uliopita mechi yao ya marudiano ilikuwa ni mechi ambayo ni ya kusisimua. Sasa tunachojiuliza ni kwamba kwa nini Yanga amekuwa ni mateja kwa Azam, na hii si mara ya kwanza, ni naweza sema ni kuna rejea mara kadhaa sasa kwamba, lakini baadhi ya mashabiki wamedai kwamba Yanga amekuwa akifanya hujuma mbalimbali kwenye michezo kadhaa ambayo amekuwa akiicheza, wengine wakidai kwamba swala la GSM kudhamini vilabu vingi karibia 8 katika ligi ni ndio sababu ya Yanga kuweza kupata matokeo kila mchezo, na wengine wanadai kwamba marefa wamekuwa wakinunuliwa wasicheze fair games na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all tunabaki pale pale kwamba Yanga ilikuwa ni timu ambayo ni bora na kila timu ambayo imekutana nayo ilikuwa ikiogopa kucheza. Kwa hiyo tunaweza tukaona Azam wanatumia mbinu gani, Azam wanakuwa na spirit gani ya kuweza kuwaadhibu Yanga, na wanasema kwamba inawezekana kwa sababu Azam ni watu ambao wana pesa na vitu vingine, kwa hivyo mechi zao huwa hazinunuliki na huwa ni mechi ambazo zinakuwa na ushindani mkubwa sana, na ukizingatia kwamba kuna kama kamchezo fulani kabifu kati ya Yanga pamoja na Azam cha kuibiana wachezaji. Tumeona sakata la Faisal Salum likiishia sehemu mbaya, watu kuweza kuvuana nguo kwa maneno ya kashfa na kejeli na vitu vingine, lakini tumeona pia Prince Dube akiweza kung'olewa na alikuwa mmoja kati ya watu ambao wanategemewa pale Azam. Kwa hivyo tunaweza tukaona kwamba kunakuwa na chokochoko za ndani pamoja na nje ya uwanja. Kwa hivyo Yanga mbele ya Azam anatakiwa kuwa na nidhamu sana, ambapo kipindi ambapo anakutana na Azam anatakiwa awe na nidhamu sana. Lakini kubwa zaidi ni furaha ipo upande wa Msimbazi. Mashabiki wa Simba wamekuwa na furaha sana kutokana na kile ambacho kimetokea, kutokana na Djigui Diarra kuweza kukosa clean sheet kwenye mchezo ule na kumfanya Musa Pinpin Camara kuwa moja kati ya makipa ambao wana clean sheet nyingi zaidi katika ligi kuu ya NBC. Kwa hivyo ni Yanga ni timu ambayo haikuwa imeruhusu goli tokea ligi imeanza na vitu vingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba vitu vingi, imebeba surprises nyingi. Yanga ameruhusu goli, wamefungwa kwa mara ya kwanza, umeona eh? Ndio timu pekee ambayo ilikuwa haijawahi kufungwa goli lolote na haijawahi kupoteza mchezo katika ligi kuu ya NBC. Kwa hivyo tunaweza tukaona ni ubora kiasi gani ambavyo upo na ni surprise kiasi gani, ni mshangao kwamba timu hii inafungwaje na vitu vingine, watu wametunga mpaka nyimbo. Hiyo ni kuexpress tu the way ambavyo watu wanafeel kwamba hii timu inafungika kivipi. Kwa hivyo ni hayo tu kwenye sports. Hii ni.